Mimi pamoja na ninyi, wakati tukitekeleza ilani ya chama chetu cha Mapinduzi, tulijiwekea malengo. Kwa wanachuo chuo cha mipango, naweza nikatumia lugha kwamba tulijiwekea mipango yetu, na mipango hiyo ilitakiwa itekelezwe katika kipindi cha miaka 5. Mipango mingi sana tumeitekeleza, hata ile ambayo haikupangwa tumeitekeleza. Lakini napenda nikiri, ndugu zangu, kwenu, wakati mimi na ninyi tukitekeleza mipango hii, tumegundua kuna mipango mingi zaidi inatakiwa kutekelezwa. Na kwa sababu kuna mipango mingi zaidi inatakiwa kutekelezwa na mingine ambayo imeanza kutekelezwa haijakamilika, kama SGR tumetumia trilioni 7.025 kujenga na inafika Makutopora Dodoma, tunatakiwa ifike mpaka Mwanza na Kigoma na sehemu nyingine. Upo mpango wa umeme wa Stiegler's ambao unagharimu zaidi ya trilioni 6.5 na tunatakiwa tuwe na umeme utakaotoka pale zaidi ya megawatts 2115. Lakini katika distribution ya umeme katika nchi yetu, tulipoingia madarakani mwaka 2015 tulikuwa na vijiji 2132. Leo tuna vijiji ambavyo vimepelekwa umeme wa REA katika nchi yetu 9114. Tumebakiza vijiji 3000 ili Tanzania kila kijiji kiwe na umeme. Kwa hiyo mpango tumeuanza lakini haujaukamilisha. Tumefanya miradi mingi. Hata hapa Dodoma tuna mpango wa kujenga barabara ya njia 4 ya kilomita 110 kuzunguka jiji hili jipya la Dodoma, na fedha zipo zaidi ya bilioni 600 zimekaa. Hapa Dodoma tuna mpango wa kujenga uwanja wa ndege mkubwa wa Msalato. Tuna bilioni 500 zipo na process za kutangaza tenda zinaendelea. Kwa maana nyingine mpango huo haujakamilika. Tuna mpango wa kununua meli itakayounganisha bandari ya Karema kwenda Kalemie. Hii itakuwa ni site nyingine ya kuchukua uchumi. Tutakapounganisha Karema na Kalemie, maana yake mizigo yote inayoenda nchi ya DRC haitapita nchi jirani, itaenda moja kwa moja. Na kwa vile tumeshatengeneza lami kutoka hapa mpaka Mpanda mpaka wilaya ya Tanganyika, kule Kalemie iko kwenye jimbo kubwa lina zaidi ya watu milioni 50 na ndiko kwenye dhahabu. Na kutoka Kalemie kwenda Lubumbashi ni kilomita 815 na kuna reli na kuna uwanja wa ndege. Kwa mtu anayeplani uchumi mkubwa wa taifa hili, lazima tuifungue ile njia. Lakini kuna vipande pande vingi vya barabara ambavyo tumeanza kuvitengeneza, ikiwa ni pamoja na kutoka Kigoma kwenda Nyakanazi zaidi ya kilomita 310. Kuna makandarasi pale wale wanafanya kazi, na maeneo mengine ikiwa ni pamoja na Mpanda kuja mpaka Tabora zaidi ya kilomita 359, na kuna makandarasi wale napo wanafanya kazi, na maeneo mengi ambayo nisingependa kuyazungumza hapa. Kwa maoni yangu, niliona tulifanya mipango mingi, tumetekeleza mipango mingi, lakini katika kutekeleza hiyo mipango bado mingine hatujaikamilisha, na siamini kama patatokea mwingine wa kuikamilisha vizuri kama sisi tulioianza. Ndugu zangu wana CCM, ndicho kilichonifanya Kwenda kuchukua fomu. Sikutaka kuwa mbinafsi kwa sababu sio mimi tu ninayestahili kutawala, sio mimi tu ninayestahili kuongoza, lakini niliiona hiyo challenges ambazo zipo, nikafikiri katika kipindi kingine cha miaka 5, nafikiri kwa kusaidiwa na ninyi wana CCM wenzangu, kwa kusaidiwa pia na Mungu, kwa sababu palipo na Mungu kuna nguvu zote. Niliamini kwamba labda nichukue tena fomu nizirudishe leo, alafu nisubiri chama changu kwa maamuzi yao. Kwa hiyo ndugu zangu, viongozi wenzangu, ninawashukuru sana kwa heshima hii kubwa ambayo mmekuja hapa. Sikutegemea kama nitakuta watu wengi hivi. Hii nayo linakuwa deni kubwa, linakuwa deni kubwa kwangu. Ninafahamu changamoto za uongozi ni kazi ngumu sana, zina mateso. Jana nimetoka kule Kilosa, nimefika saa 2 za usiku. Nimefika tu pale, kuna hili, kuna hili, unatafutwa na huyu una... Nimelala masaa 3 na nimelala peke yangu. CCM oye! CCM oye! Lakini kikubwa ni kwamba mimi ninawashukuru sana, ninawatakia yote mema kwa wale wana CCM ambao watajitokeza katika kugombea nafasi mbalimbali. Katibu mkuu ameshazungumza kwamba kuanzia kesho tarehe 1 mwezi wa 7, maana yake wana CCM ni ruksa kupitapita katika maeneo. Najua nikizungumza hapa Lukuvi hataki kuzungumza, lakini hiyo ndiyo demokrasi tuliyojiwekea sisi wana CCM. Na hata mimi sijafurahi sana kwa sababu najua sasa ni saa 7. Anaweza akajitokeza mwingine akaja akachukua fomu akajaza. Lakini ninachowaomba ndugu zangu wana CCM kwa upendo mkubwa sana, wale tutakaojitokeza kwenda kuwania nafasi mbalimbali za udiwani, za ubunge na kadhalika, za uwakilishi, tufanye hizi kazi kwa ustaarabu, tukatangulize masilahi ya Tanzania yetu, tukatangulize masilahi pia ya chama chetu. Katika kipindi hiki cha kampeni kwa wana CCM, kamwe tusikitumie kama kipindi cha kubomoa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tutaenda kule tutaanza kubomoana sisi wenyewe kwa wenyewe. Wakati utakapofika sasa wa uchaguzi na kugombana vyama vingine, tutakuwa tumeshajiumiza. Niwaombe sana wana CCM, tukawe wavumilivu, tukawe wavumilivu, kwa sababu nimeanza kuiona hiyo dalili hata kwa wagombea 20 na kitu kule Zanzibar. Wako wangapi? Wameshafika wangapi? Wameshafika 33. Wengine wanatumia mitandao, wanamsema mwenzao, wengine kwenye magazeti, lakini atakayechaguliwa ni mmoja tu. Atakayechaguliwa ni mmoja, na Mungu wetu wa mbinguni anamfahamu. Sisi tulikuwa 42. Kwa hiyo niwaombe sana, hasa wagombea wa Chama cha Mapinduzi urais wa Zanzibar, wakawe waangalifu katika kunadi sera zao, wasiumizane. Tunawapa nafasi washindani wetu, tunawapa nafasi washindani wetu. Kazi si urahisi tu, na ndiyo maana wenye viti wangu wa Mikoa hapa mlikuwa mna uwezo wa kuwa marais, lakini mkasema nenda wewe Magufuli kidogo tukutume huko. Kwa hiyo niwaombe hata katika majimbo mbalimbali, ninaambiwa watiania kuna majimbo mengine wako 25, wengine wangapi. Mtarogana bure, mtaumizana bure. Atakayechaguliwa Mungu anamjua. Kwa hiyo niwaombe sana wanachama wenzangu wa chama kikubwa, Chama cha Mapinduzi, kamwe tusivunje umoja wetu. Tukigombana sana wakati wa kampeni hizi zitatupotezea direction. Tuvumiliane, tuheshimiane, tupendane, na baada ya chaguzi yule atakayekuwa amechaguliwa huyo ndiye tumbebe kwa nguvu zote. Na mimi naendelea kuambia ndugu zangu, nafasi ni mengi mno. Hata leo jijini na nafasi kama 4 hivi natakiwa kuteua. Nashindwa kuelewa hata jijini mteue nani. Nafasi zipo nyingi. Na kwa maana nyingine tukifanikiwa kushinda katika uchaguzi huu, patakuwa na nafasi serikali ya Mapinduzi Zanzibar, patakuwa na nafasi upande huu. Kwa hiyo tusiumizane, kikubwa tufanikiwe kushika dola. Ninafahamu Watanzania wengi wanafahamu na ni shahidi kwamba chama kinaposhika madaraka, chama hicho ndicho kinapanga. Niwaombe na kuwatia moyo wote wenye nia ya kugombea, na niviombe vyama vingine pia visiwasahau wakina mama na vijana katika nafasi mbalimbali. Pia sisiwasahau wakina baba, wakina mama, wazee na wazee, wakina baba, kwa sababu busara zao zinahitajika. Kwa pamoja, nina uhakika tutalijenga taifa letu. Tanzania ina umuhimu zaidi kuliko mengine, na nataka niwathibitishie mambo yanaenda vizuri, yanaenda vizuri sana. Kila mahali ukigusa unaona kuna miradi inafanyika. Hata ukienda mpaka Songea kule kwenye lile daraja palikuwa na feri, sasa hivi kuna daraja linajengwa kila mahali. Arusha kule kwa Mheshimiwa Zerote, mradi wa maji zaidi ya bilioni 640 zimelala pale. Tumetengeneza barabara ya njia 4, tumetengeneza diversion na kulipa compensation bilioni 21 na barabara bilioni 44. Hatukujali kwamba hawa hawakutuchagua. Tuliamini kila Mtanzania anahitaji maendeleo. Vitu vilivyokuwa vimeshindikana, palikuwa haiwezekani kupeleka treni mpaka Arusha miaka zaidi ya 20 na kitu. Leo treni inatoka hapa inaenda mpaka Mwanga kwa wakina Nyamathiki Tukintuni Mshombe, inaenda mpaka kwa wakina Bwashe kule Wachaga, inaenda mpaka Arusha kwa wakina Subai Yeba. Hayo ndiyo maendeleo. Tumefufua bandari zote, bandari ya Tanga, bandari ya Dar es Salaam tunaipanua sasa, itakuwa inaingiza meli nyingi. Bandari ya Mtwara. Hivyo vyote ni fedha ambazo zimetolewa na Watanzania. Tunapanua uwanja wa ndege wa Zanzibar. Zanzibar pamenunuliwa meli 2 na serikali ya Mapinduzi. Ziwa Victoria huku sasa ni meli tu kila mahali, mpaka kwa Waziri Nkende kule Wahaya meli zinapelekwa kule. Ilikuwa ni historia. Tunafanya haya ili maendeleo ya Watanzania yakawaguse watu maskini. Mama lishe, machinga, ilikuwa ni kusumbuliwa kila mahali, ukikuta unamwagiwa vitu vyako utafikiri ukuzaliwa katika nchi hii. Kasema hili hapana, Hakuna mtu mwenye mamlaka ya kuishi hapa. Kila Mtanzania ni first class. Tunafanya haya kwa malengo makubwa ya kupanua maendeleo ya nchi yetu. Kwenye vyuo vikuu kila mara ilikuwa mpaka ugome ndio upate mkopo. Wao wanaita kunji. Tukasema hapana, fedha za mkopo zipangwe kwa wakati, walipwe kwa wakati na bajeti tuiongeze. Elimu ya shule za msingi mpaka sekondari ilikuwa mtoto hata unayeuza vitumbua, mtoto wako anarudishwa. Mama, sina karo, nimefukuzwa na mwalimu. Unakuta mtoto mwenyewe labda mtoto yatima. Tukasema hatuwezi tukajenga society, hatuwezi tukajenga Tanzania yenye manunguniko. Hawa watoto lazima wasome bure kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari. Na ndiyo maana katika kipindi hiki kilichopita tumetumia trilioni 1.2. Tunafanya haya kwa masilahi mapana ya nchi yetu. Tunafanya haya kwa kuitengeneza Tanzania mpya. Hii nchi ni tajiri. Mimi nimekaa serikalini miaka 20, nilikuwa waziri. Na nafikiri waziri mwingine aliyebaki aliyekaa muda mrefu ni Mheshimiwa Lukuvi. Yuko wapi Lukuvi? Tuliingia wote tukiwa manaibu. Huyu mzee Pinda ametukuta. Akaingia haraka haraka, baadaye akawa waziri mkuu. Lakini lengo kubwa ni kuijenga nchi yetu. Nchi hii ni tajiri. Nataka niwaambie ukweli, ni tajiri. Ni tajiri. Kilichokuwa kinatusumbua ni ufisadi na wizi. Kikipatikana hiki hakiendi kwa watu walengwa. Kwani mimi ni malaika? Mbona ndege tumenunua 11? Kwa nini hawakununua zamani? Lakini tulichofanya kulingana na mazingira yaliyotengenezwa mazuri na waliotutangulia, awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu, awamu ya nne, sisi awamu ya tano tumetumia hayo mazingira kuyaboresha zaidi. Na ndiyo maana mtaona kila kitu kinawezekana. Mpaka wale waliozoea kutunyonya wanashangaa. Mpaka sasa hata Tanzanite kubwa kama ya yule Masai kilo 9, tangu lini Masai akajua Tanzanite? Lakini imepatikana kwa sababu tumezungusha ukuta ili kulinda rasilimali zetu, wasingeweza kutoroka. Inawezekana zamani wangemchinjia humo humo wakamtupa kwenye shimo. Nasema uongo bwa. Lakini tumetengeneza mazingira ya kulinda rasilimali hata wale maskini kama wakina Laiza waweze kufaidika. Tunachotaka sasa hivi ni kila mmoja kufanya kazi. Tumeongeza mbuga zetu za wanyama. Yapo maeneo ambayo tulikuwa tunazuiliwa tusianzishe mbuga za wanyama, lakini wamezitengeneza wao kama hunting block. Tumezigeuza sasa, tuna Nyerere National Park ambayo ni kubwa kuliko paka zozote, ina zaidi ya kilomita za mraba 51,000. Tunayafanya haya ndugu zangu ili twende mbele. Gusa kila mkoa, nenda Manyara, nenda Mara, nenda Sumbawanga. Ukienda Sumbawanga leo kuna mpaka taa za barabarani, na ndiyo maana radi zimeshindwa kupiga kwa sababu radi zinaogopa taa. Ndiyo maisha tunayotakiwa kuyajenga sisi kama taifa. Tumehamia hapa Dodoma, tuna ikulu sasa yetu, napo tumeshazungusha ukuta kilomita 27 mpaka.
twiga wadogo watakuwa twiga badala ya kuendelea kuona fisi watani zangu. Hiyo ndiyo Tanzania tunayoitaka. Tunataka kila mahali, kila Mtanzania wa kila eneo afaidike na matunda na rasilimali tulizopewa na Mungu. Ndio maana hata Tanga tunaweka bandari kubwa, lakini pia tunajenga lile kutoka Hoima mpaka Tanga. Watu watapata ajira, watu watatajirika. Sasa katika mipango hii yote ambayo sioti ni ile ambayo imetengenezwa na chama changu, Chama cha Mapinduzi, mipango yenye mwelekeo mkubwa, mipango inayomuenzi baba wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ndiyo sababu kubwa, ndugu zangu, imenifanya nichukue fomu na nimezirudisha fomu ili tukaendeleze katika kipindi kingine cha miaka 5. Mimi ninaamini kwa umoja wetu sisi kuwahusisha vijana, wakina mama, wazee. Nchi yetu kwa sasa hivi ni ya 10 katika Afrika yenye uchumi wa, lakini katika nchi 5 ambazo uchumi wake unakuwa kwa kasi, Tanzania tumo. Huo ni mwelekeo mzuri. Tunataka kila Mtanzania afaidike, wafugaji wafaidike. Sio kila mahali ukikuta ng'ombe ni kufukuza tu, wafugaji wanahama na ng'ombe wanalalamika. Lengo ni kuwatafutia maeneo, na ndiyo maana tuliachia vijiji 920 vilivyokuwa vya hifadhi ili vitumike kwa ajili ya wafugaji na wakulima. Tutaendelea kupanga matumizi bora ya ardhi. Lengo ni kuhakikisha kila Mtanzania aweze kufaidika na kila kipande kilichoko katika taifa lake alilopewa na Mungu. Ndugu zangu, si vizuri sana nikatumia muda huu kutoa hotuba. Nitajitahidi sana kushirikiana na chama changu. Ninawapenda sana, ninakipenda sana chama hiki. Kila mmoja wetu, kila mwanachama, mkajitahidi ndugu zangu kueleza mafanikio ya taifa letu. Tuna mengi ya kueleza, tuna wengi wa kuwahudumia, wachimbaji wadogo, wavuvi na kadhalika. Weza kama ambavyo tumeweza pia kwenye korona. Hapa tumegusana tu. Unaambiwa usimsogelee mtu mpaka mita 1. Mke wako utaacha kumsogelea au mme wako? Mtapataje mtoto bila kusogeleana? Nasema uongo? Ni mambo ya ajabu. Na ndiyo maana tukasema sisi tutaendelea kusogeleana kwa sababu Mungu wetu anatupenda na siku zote atasimama mbele. Na ndiyo maana Mungu hawezi akatupa watoto wake. Leo tuko hapa hatujavaa chochote, tuko kwenye mikono salama ya Mwenyezi Mungu Mola wetu anayetupenda kama taifa. Na ndiyo maana tuendelee kumtanguliza Mungu siku zote. Mungu wetu atatupatia ushindi wa kila kitu. Waheshimiwa viongozi, ninawashukuru tena kwa heshima hii kubwa. Mungu akawajalie sana. Fikisha. Mungu wabariki wana CCM wote. Mungu wabariki wa Tanzania wote. Asanteni sana kwa kunisikiliza.